Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Leo ni hafla yenu kama waigizaji wa dunia. Natamani kujua una feel vipi kuwepo hapa kukutana na ndugu jamaa na marafiki, lakini vile vile waigizaji wenzio.
Nafurahi sana na najisikia vizuri.
Okay. Umeingia rasmi kwenye industry ya uigizaji. Kila mtu lazima anakuja na kitu chake perfect. Nini ambacho umekuja nacho like Johari? Umekuja na nini cha ziada na kipya kwenye tasnia ya uigizaji?
Wataona. Yaani nimekuja na kitu special. Watakiona wenyewe.
Okay. Johari ni jina lako la ukweli au ni jina la maigizo?
Jina langu.
Jina lako kabisa. Nakumbuka kwamba tasnia ya filamu Tanzania ina historia kubwa la jina Johari.
Najua.
Unajiandaa vipi kupambania kuzidi kulipa ili jina heshima kubwa?
Kwa kweli ni ngumu. Ndio maana hata katika kushuti kwangu nalifupisha ili isilete ukakasi. Ndio maana hata katika nani zangu najiita Joa, Joa, TikTok Joa, Instagram Joa, Facebook pia najiita Joa.
Okay. Umewahi kutazama picha za Johari wa Kanumba, si ndio?
Yeah.
Nini ambacho huwa kinakuvutia kwa Johari na unatamani pia na wewe unakionyesha kwa jamii unapokuwa katika mitikasi yako ya uigizaji?
Hapana, ni mtu ambaye sijawahi kumfuatilia kwa kweli. Kwa hiyo ni ngumu kuelezea.
Okay. Wewe ni mrembo sana.
Nashukuru.
Unaamini hilo lakini kwa wewe ni mrembo.
Ndio.
Tasnia hii ambayo umeingia ni tasnia ambayo watu wengi wanakuona. Tangu umeanza kuigiza, niambie huu urembo wako umekuwa ukikusumbua kiasi gani huko unakoenda kufanya kazi?
Hapana, ni masuala ya kawaida. Masuala ya kawaida hainipi changamoto. Kwa sababu mimi ni mtoto wa kike. Hivyo vitu ni vya kawaida kwangu.
Wewe ni mtoto wa kike?
Vitu vya kawaida hivyo, mimi mwenyewe ndo nitajua jinsi gani ya kukabiliana navyo.
Okay. Joa, lakini sasa hivi uko kwenye mahusiano?
Yeah.
Uko kwenye mahusiano. Kweli eh? Na enjoy sana.
Ndio.
Okay, kitu ambacho uigizaji umekuongezea ni nini?
Cha kwanza umeniongezea kujiamini. Cha pili, sasa hivi sio kama zamani, at least inajulikana. Japokuwa sio kwa ukubwa sana, lakini na imani mbeleni nitakuwa mkubwa zaidi.
Okay. Tangu umeanza kujulikana, kuna faida zipi ambazo umeanza kuzipata?
Faida ni nyingi. Faida ni nyingi. Kama hivyo naonekana kwenye kazi.
Mkianza kupata umaarufu wa ghafla, tunasikia pia mnakuwa na vishawishi vingi. Kuna wanaume wanakuja, mwanaume anakuambia nina milioni 2 na kutaka usiku mmoja na nini. Labda hii ishawahi kukutokea na wewe katika historia yako ya maisha, safari yako?
Hapana.
Haijawahi.
Haijawahi.
Haijawahi. Lakini wanaume ambao wanakuwa wakikutokea wanakuambia kwamba nakupenda, natamani kuishi na wewe, tujenge maisha na nini, hawakosagi, unawapata?
Akili kichwani. Akili kichwani.
Hujafikiria sasa hivi labda kujenga maisha na mwanaume inaweza ikawa kitu bora?
Inaweza, lakini kwa sasa hivi hapana. Kwa sasa hivi napambania kwanza ndoto zangu. Maisha ikaa sawa ni kitu cha muhimu.
Kuna kwa story mitandaoni kwamba waigizaji wengi wa kike warembo, muda wa nyinyi kuolewa au kuwa kwenye mahusiano serious, kupata ndoa na kujenga familia, huwa mko busy sana, mnasema bado mnajitafuta, bado mnafanya nini na nini. Baadaye mkiona uzee umeanza kuwakaribia ndo mnaanza kusumbuka au kuhangaikia kuzitafuta hizo ndoa. Hili labda alijakupa na wewe funzo la kuona kwamba kipindi hichi bado niko binti, japokuwa naigiza, lakini kuna umuhimu wa kutafuta mwanaume ambaye nitajenga naye familia.
Ni kweli. Lakini haya ni maamuzi ya mtu binafsi nadhani. Kwa sababu mtu akiamua kufanya jambo lake anaweza, na pia yule ambaye anataka uishi naye kama hawezi kukava kile kitu ambacho wewe unakifanya na kukusupport, haitowezekana. Kwa sababu mimi napenda kuwa msanii, afu umenioa hutaki niigize.
Wewe ni mwanamke mnene au mwembamba?
Mwembamba.
Wewe ni mwembamba. Majuzi bwana nilikuwa napiga story na mdada mmoja anaitwa Dekolizi, ni mwigizaji mwenzio, labda hujamjua lakini ni mwigizaji mwenzio pia. Yeye ni mnene. Akasema kwamba wanawake wembamba wana roho mbaya sana. Alafu ni ving'ang'anizi, wanang'ang'ania sana wanaume. Just naomba uweze kulijibu hili. Ni kweli kwamba wanawake wembamba mna roho mbaya?
Hapana. Hebu najua roho ni roho na mwili, yani roho na mwili, yani ni vitu viwili ambavyo vinatofautiana. Sidhani eti kama mtu akiwa mnene ndo atakuwa na roho nzuri, mtu akiwa mwembamba anakuwa na roho mbaya. Haipo hivyo.
Kwa swala kusema wanawake wembamba mna roho mbaya sio kweli.
Sio kweli bana.
Na kusema kwamba ni ving'ang'anizi, mnang'ang'ania sana wanaume. Ni kweli kwamba wanawake wembamba mnang'ang'ania sana wanaume?
Mimi sijui kwa sababu mimi sijawahi kunikuta.
Hujawahi kung'ang'ania?
Sijawahi kung'ang'ania.
Okay. Sasa hivi kiwango ambacho umependwa unajisikia ni kiwango kikubwa kiasi?
Cha hali ya juu sana.
Umependwa kiwango cha hali ya juu. Mwanaume ambaye uko naye sasa hivi kwenye mahusiano, unadhani inaweza ikatokea siku mkaachana?
Sijui lakini
Ila wewe unampenda. Kitu kimoja ambacho kinafanya umuone mwanaume wako kuwa special zaidi ya wanaume wengine wote ni nini?
Ananijali sana.
Anakujali. Zawadi kubwa ambayo ushawahi kumpa mpenzi wako ni nini?
Zawadi. Siri yangu.
Kwa hiyo na yeye akiuliza zawadi ambayo ushawahi kukupa aseme siri yake.
Ni siri, yaani vitu vya watu wawili. Ni siri.
Umewahi kuonga?
Hapana.
Hujawahi kuonga mwanaume?
Sijawahi na sitokaa nikawahi.
Utakuja ukaonga mwanaume?
Hapana.
Sababu gani?
Labda kusaidiana lakini sio kuonga.
Kwani kuna utofauti gani uliopo kati ya kuonga na kusaidia?
Tofauti wa kuonga na kusaidiana. Ule mwanaume ambaye hakupi, wewe ndio unampa. Huko ni kuonga, lakini ambaye akikosa umemsaidia, yeye akipata na kusaidia, huyo ni mnasaidiana.
Okay. Wewe mume wako huwa anakupa au anakuonga?
Mimi ananihudumia nionge.
Akuonge.
Haya, ananihudumia kama mwanamke wake.
Ili akuonge.
Ila nionge hawezi. Hawa wanaoonga ni wale ambao hawako yani na mahusiano na wewe, ndio wanataka kuwa na mahusiano, ndio watu ambao wanaonga. Lakini mtu kishakuwa kwenye mahusiano, huyo anakuhudumia akuonge.
Okay. Hebu mzungumzie Manyanya kwa uchache. Manyanya ni mwanaume wa hali gani kwako kwenye uigizaji na nje ya uigizaji?
Mtu safi sana. Mpole, hapendi ugomvi. Yaani yuko vizuri. Na kwenye uigizaji wake pia napenda sana anavyofanya.
Okay. Kwa sasa hivi ukiambiwa utaje mwigizaji mrembo zaidi Tanzania utamtaja nani? Mrembo.
Mrembo. Warembo wako wengi. Sasa hapo kwenye urembo labda nimchague ambaye mimi nampenda.
Ndio maana nikauliza unayempenda wewe mwigizaji mrembo zaidi Tanzania sasa hivi utamtaja?
Mwigizaji mrembo. Labda Violet.
Violet. Ndio mrembo zaidi.
Sijasema ni mrembo, warembo wako wengi.
Okay, lakini unayempenda wewe ni yeye. Okay. Uigizaji wake wa Violet umekuwa uigizaji pia wa tofauti sana na umetokea kuvutiwa na walio wengi. Nini ambacho kinakuinspire sana kwake kwenye upande wa uigizaji akiwa anaigiza? Nini ambacho kinakuvutia sana yeye?
Anavaa uhalisia. Akipewa jambo analifanya kama lilivyo. Kinanivutia sana.
Ukipewa sini ya kujiuza kwenye movie wewe unajisikiaje?
Siwezi kusema najisikiaje, lakini kwa sababu ni kazi. Sini yote nitakayopewa lazima niicheze.
Okay. Tangu umeanza hii kazi ni sini gani ngumu ambayo umekutana nayo ambayo umeona kabisa ona hii kama kipengele, yani kabla ya kuigiza ikabidi ukae uvute pumzi?
Hapana, bado. Hamna.
Unatamani kuendelea kuigiza au unaona sasa hivi kama umeanza kutosheka?
Bado sana. Yaani sijatosheka. Ndio kwanza nimeanza.
Unatamani kwenda mbele zaidi na zaidi?
Zaidi na zaidi.
Okay. Una nini cha kumwambia binti kama wewe kwa sasa hivi?
Hamna, kama yupo chini asikate tamaa.
Okay. Mmekutana hapa mmevaa nguo tofauti tofauti. Kwa nini wewe umewia nguo nyeupe? Kwa nini ulipenda kuvaa nguo nyeupe?
Ndio chaguo langu la leo.
Hivi roho yako ni nyeusi ni nyeupe?
Siwezi kujisemea ila mimi nina uhakika 100% roho yangu ni nyeupe.
Roho yako ni nyeupe. Okay. Kwa sasa hivi nikikuomba shilingi ngapi hapo kwenye pochi yako huwezi kukosa?
Hela nyingi sana.
Eh? Yaani hela ambayo unajua kabisa kwamba mimi ukiniomba hapa sikosi.
Wewe unataka shilingi ngapi?
Wewe niambie. Wewe si ndio unajua mkoba wako umebeba nini, lakini unahisi kwamba ni shilingi ngapi ukiombwa na mtu sasa hivi kwamba nisaidie huwezi kukosa.
Sasa si hela jamani. Wewe ukiwa na shida nitakusaidia, lakini siwezi kusema eti nina shilingi ngapi. Hapana.
Okay. Uma umebeba nini na nini?
Vitu vya muhimu.
Okay. Kama moja.
Simu.
Simu. Simu muhimu sana.
Muhimu.
Baba yako anajua password yako?
Anajua.
Kwa nini anajua?
Ni muhimu pia. Kujua.
Ya kwake unajua?
Naijua.
Kweli? Ukichukua application ya kwanza kufungua huwa ni application gani?
TikTok.
Kwa nini?
Basi tu.
Ni TikTok eh? Bora angalia DM za TikTok.
Hapana, sio TikToker.
Sawa. Mwambie neno moja Wema Sepetu.
Wema Sepetu. Bana, sina cha kukwambia bibi.
Unataka kumwambia wewe.
Sina cha kukwambia.
Mwigizaji mwenzio legend.
Ndio, nampenda tu.
Sasa mimi nikushukuru Joa.
Asante.
Asante.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.